Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na meneja yake na Leonardo. Anaitwa Stanley. Tuna mambo mengi sana kupiga naye story. Amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye of course inawezekana uko muoni sana mbele ya kamera, lakini kazi yake ni kubwa sana. Brother, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko vizuri ndugu yangu?
I say Mungu ni mwema sana.
Pongeze bana. Moja ya vitu ambavyo navizingatia bana ni kwenye kuvaa. Hivi mameneja na kuvaa kuna nini nini hapa katikati yenu?
Yeah, personality ni muhimu sana kwenye kujipresent kwa wafanyabiashara, hasa kwenye mambo ya negotiation hizi. Inawezekana mtu ukavaa tu, hata mtu kumwambia kwamba bwana dola milioni 10 bwana. Mimi naitaka msanii wangu mimi na hivi, hawezi kuelewa. Kwanza unaonekanaje? Yeah, kwa muonekano muhimu sana kidogo. Yeah, hasa official.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kwako ni muhimu sana hasa kwenye mwili wako, kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho unakithamini sana kwenye maisha yako?
Yani kiungo.
Hata kiungo chochote yani kwenye mwili wako, yani wewe.
My brain.
Akili.
Akili yangu naipenda sana.
Why? Why?
Naipenda because inanisaidia pia kwenye maisha yangu kwa namna moja. Kwanza kuingiza pesa, pili ku create vitu, tatu akili yangu inanisaidia pia kunikutanisha na watu kadha wa kadha, wakubwa kwa wadogo, maarufu na ambao sio maarufu, na hata heshima nayoipata sasa hivi ni kutokana na akili yangu. Hata pia mtu ambaye nafanya naye kazi sasa hivi amekuwa na mimi because ya akili yangu. Yeah, sio pesa, kwa sababu ya akili yangu. Pesa sina, lakini kwenye akaunti yangu ya benki zipo.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Moja ya kitu nataka nikuulize pia nikutana na yeye, nataka nifahamu namna wewe ambavyo umembrand ama umemtengeneza Leonardo mpaka na tunamuona vile alivyo. Unajua ni kazi kubwa sana. Inawezekana watu wasiona kuona sana mbele ya kamera, lakini kwa sisi ambao tunaelewa tunafahamu kazi ya manager inapokuwa ni ngumu pia. Kummanage msanii kama Leonardo ambaye sasa hivi ni yuko pale top, ina ugumu gani na wepesi gani hasa?
Kwenye ugumu kidogo, ila kwenye uwepesi sana, kwa sababu kwanza mimi na Leonardo tumeanzia mbali, way back, way back, kabla hata ya milioni 10 yake ile. Milioni 10 aloshinda Chikatu, then baada ya hapo akadrop kiuchumi, hata kisanaa. Bado tuko wote as marafiki. Marafiki. Ukiwa sasa na mtu umeanza naye, umeanza kwenye ushabiki, rafiki, mshauri mpaka manager. Yeah. Kwa mimi Leonardo ndo wa kwanza kuniambia kwamba mwanangu njoo uwe manager wangu. Umeelewa? Kwa namjua yani way back. Yeah. So ugumu wake au uzuri wake ni kwamba kwanza kama mtu unataka kumanage mtu, either awe mchekeshaji, mwimbaji, kuna vitu unatakiwa uzingatie. First of all, kwanza unatakiwa ujue tasnia husika ya msanii wako. Kama ni mchekeshaji lazima ujue trending zote za ucheshi za hiyo tasnia yake ilivyo. Ujue anaenda vipi, ana grow vipi, unamconnect vipi. Tatu, kupitia hiyo tasnia yake anayoifanya, hakikisha unamconnect na wasanii wengine ambao sio wachekeshaji. Umeelewa hapo? Mfano Leonardo nikimchukua akifanya labda clip ya Mario na yupo na Mario, means kwamba Leonardo atawin fan base ya Mario because Mario ni mkubwa kidogo, yeah? Utachukua fan base yake itakuja huku. Hiyo ya kwanza. Ya pili pia hakikisha msanii wako unamconnect na vyombo vya habari sana, either traditional ways au online ways. Traditional ways means kwamba television, Mainstream, mass media, television, radio, newspapers, majarida, hivyo.
Mainstream.
Hakikisha huko anaonekana sana. Pili, huko online, hizo online media zenu hizi, kwenye social media, kwenye web marketing huko, kwenye mambo sijui email marketing, vyote kunatakiwa aonekane sana kwa namna moja au nyingine. Ya cha tatu pia hakikisha unamwandalia matukio maalum. Matukio maalum kivipi? Means kwamba okay, labda mfano labda kwenye upande wa comedy, si ndio? Kuna kitu kinaitwa stand up comedy special. Mtu yani anakuwa ana show yake yeye kama yeye, anasimama na dakika 60 ambayo lisali moja anachekesha yeye kama yeye. Kumchekesha mtu au watu zaidi ya 5,000 3,000 lisali moja is not a joke. Kwa maana yake kwanza inaenda kwenye mambo ya kupromote hiyo show, branding, kila kitu. Kwa hiyo hakikisha pia msanii wako unamwandalia matukio yake. Kama ni msanii wa kuimba, hakikisha kwenye klabu hizi anaonekana sana, anaimba sana, show yake mwenyewe mikoani huko mtafutie sana. Yeah.
I think na cha mwisho, uadilifu. Uadilifu na uaminifu. Mameneja wengi tunasifika au wanasifika kwamba wana njaa. Yani kwamba labda msanii thamani yake labda show moja ni milioni 2, wewe unasema milioni 10. Umeelewa? Na ile milioni 10 ikija, msanii unamwambia jamaa da wametoa 500,000 tu. Umeelewa? Kwa hiyo mameneja wanasema meneja njaa, meneja njaa. Kwa hiyo kuwa mwadilifu na mwaminifu kwenye kazi yako, hasa kumsimamia yule msanii wa kwanza. Hakikisha wote mna njaa moja. Mimi na Leonardo tuna njaa moja. Kwa sababu tunajua njaa. Mimi na Leonardo nakumbuka 2022 tulishare 3,000. Yaani I say alinipigia akaniambia kwamba da ndugu yangu nitumie shilingi 2,000 ninunue chakula sijala, umeelewa? Nikamwambia ndugu yangu hapa mimi na shilingi 3,000. Nibakiwa na shilingi hiyo 2022 juzi tu hapa. Mimi na shilingi 3,000 tu.
Hapa
Naomba nikutumie bukujelo na mimi nibaki na bukujelo. Sio, unanielewa ndugu yangu?
naelewa hizo haso hizo.
Hapo 2021 amechukua milioni 10 hapo.
Zimeshakata hizo.
Nishakata. Kwa hiyo kwanza ndio mnatakiwa ujue njaa mwenzako, anaye pia ajue njaa yako. Usiwe mtu wa kumrudisha nyuma msanii. Kwa hata kama msanii pia au ulikuwa huyajui, hakikisha pia unamweleza mtu ambaye anayekusimamia. Manager sio mpaka awe na hela. Akiwa ana vision nzuri, akiwa anajua kunegotiate deals vizuri, akiwa hata kama ana elimu tu ya kawaida, akiwa ana network connection ya maana, sio mtu wa tamaa tamaa, hana kiasi hicho cha pesa, nenda naye.
Pengine kwa namna zile ambavyo mtu anakutazama, inawezekana kuna wasanii wengi ambao wanatamani pia pia najua wengine labda wanakucheki na pia naye tamani pia. Hivi hili liko vipi hasa, unalijibu vipi?
Yeah, okay. Baada ya matunda mazuri ya Leonardo aliyompata sasa hivi, kila mtu alikuwa anataka ajue nyuma ya Leonardo kuna nani. Wengi sana wanajua labda Leonardo yuko chini ya Cheka 2. Hapana, Leonardo pale anafanya kazi, Cheka 2 ile ni kazi. Kwa watu wengi wakajua kwamba nyuma ya Leonardo kuna nani? Because after milioni 10 Leonardo alikuwepo, ila hakuna mtu ambaye alotaka kummanage. Ila mimi niliona pesa kwa Leonardo kipindi kile.
Ipo kwenye unasema dhahabu iko nani?
Nikasema huyu, yaani kiasi mimi, yani mimi nilikuwa na daftari kubwa naandika makampuni na namba zao na email zao zaidi ya 100 makampuni.
Strategic hizi.
Nilikuwa napiga simu, bwana bwana bwana, muaminini bwana udogo anajua, hatakurudia. Mwingine ndio hivyo. Kosa hii hata issue ya matangazo hii mimi ndo nimeanzisha kwake, na alikuwa amini kwanza, mwanangu wewe ukipitia hii hapa hii comedy yako hii talent yako ukimix na biashara unatoboa.
Sasa.
Kwa hiyo nilikuwa nampa hizo connection. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka wajue kwamba nyuma kuna nani. Alafu mimi ni mtu wa off mic yani, ambaye sasa kukaa nyuma yani, yeah. So wamekuja wengi, wasanii hawa wa mziki wamekuja, makomedi ndio Mungu wangu, Mungu wangu. Makomedi ni wengi sana wanataka tufanye kazi, but nafanya kazi nao kwa namna nyingine. Mfano labda likaja deal, mtu labda anamtaka labda Leonardo, nasema labda kuna mwanya, huyu naye anaweza, umeelewa?
Sogea.
Labda kuna Nanga, umeona, kuna Saidi Saidi, kuna Ndalo, hivyo. Ndo the way ninavyofanya nayo kazi, ila sio ile kwamba ki contract kabisa mimi kimaandishi. No, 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 no.
Pengine wanaotaka kufanya na kazi na wewe, na maana sasa hivi tunawaambiaje? Wapange foleni ama tayari milango ipo wazi?
Kimaandishi na kindakindaki kwa kweli hapana, niko na ndugu yangu, nimetoka naye mbali sana, ila kufanya kazi ile casual partially wanasema hizo zipo, yani hizo kwamba yani ukupadili au tu. Mimi kuna msanii mkubwa tu hapa, mkubwa sana Bongo, so sana ila ni mkubwa. I think nyimbo yake 2024 ndio nyimbo yake kubwa sana kibongo bongo hata East Africa. Ni yani kazi as a partial yani. Yeah, okay, yeah, yani ndugu yangu bana, na jambo langu moja mbili nataka tu unisimamie tu. Ijapokuwa yeye alianza na mambo ya mikataba nini, wewe kabisa meneja yangu, nikasema hapana. Cause mimi na mifumo yangu pia na strategy zangu na vision zangu, kwa hiyo siwezi kuwa manager wa kila msanii.
Yeah.
Kuna hili pia tunataka tulizungumzia. Leo nimeona nani? Said Said leo anazungumza na waandishi wa habari, na moja ya kitu ambacho alichokifanya leo alivujisha clip msanii wako akiwa anaomba kuandikiwa jokes, kwa maana zile vitu vyenu mnavyo nani vya kwenda kuzungumza kwenye stand up comedy na nini. Watu wakaanza kureact kasema kumbe Leonardo bana, kumbe anasaidiwa sana kwenye kazi zake. Wako unamruhusu msanii wako kuandikiwa na baadhi ya comedian wenzake ama kwenye hili liko vipi?
Iko hivi. Kwanza Leonardo muundo wa jokes zake ni very technical. Ni hip hop yani. Yaani kama mtu unamfuatilia sana Leonardo kwenye social media au kwenye show zake za Mlimani City. Unajua kuna watu wengine waga wakichekeshwa, yani akipiga joke waga wanaenda kwanza wanarudi alafu ndo anacheka. Akumbe jamani maisha hivi, kwa maana ni very technical. Means kwamba ni tofauti kabisa uandishi wake na makomedian wengine. Ila mfano labda Shikatu kushirikiana kwenye upande wa jokes, setup, premises ya joke ni kawaida. Bwana ndugu yangu hapa na joke ila sijui nianzaje. Hiyo ipo. I think Leonardo ndo mtu ambaye anawapa sana kwa kweli. Sana sana. Mimi sitaki kuwasema ila ni mno. Kwa upande wa Saidi ni comedian mzuri sana. Mzuri sana hasa hip hop comedies, freestyle comedies anaweza sana. Ila ana show yake, si ndio? Mimi naamini ni moja ya wanasema marketing promotion. Promotion kwa sababu anajua kwamba Leonardo ni mkubwa na ni baddest, mzuri sana. Leonardo hawezi kuandikiwa na Saidi Saidi. Kwa kweli haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Unaikataa kabisa.
Ila kushare idea hivi, hicho ni kitu cha kawaida sana. Ila kusema eti Saidi Saidi niandikie yani joke yangu 1 2 3, mbona Saidi Saidi mbona na show sijui Musoma, niandikie show yangu nzima. Kaka Leonardo ni gifted.
Talented.
More than talented. Yani unajua watu kama hawa kwenye nchi huwaga wanatokea baada ya miaka 50. Akifa maana yake kama alivyo Michael Jackson, hayupo tena. Umeona? Kwa hiyo baada ya miaka 50 kwa Leonardo mwingine anakuja.
Kuja Leonardo mwingine.
Kwa hiyo ukisema eti Saidi Saidi anamwandikia Leonardo jokes, kushaidia sawa, ila sio kumwandikia.
Wow. Okay, sawa. Tumaliza la mwisho hili hapa. Kuna mtu yuko mtaani kule anakuangalia kama role model, anakuangalia kama nani manager ambaye unaiweza kazi yako, unaifanya vizuri, umetoa msanii kutoka katika level fulani mpaka level fulani ya juu. Afanye nini hasa ili aweze kuwa manager mzuri? Na ukitaka kuwa manager mzuri, vitu gani vya kuzingatia hasa? Tunaambia nini?
Cha kwanza, okay, mimi kwanza profession yangu ni Bachelor of Marketing Public Relations. Nimechukua hapo NIT. Kwanza unatakiwa uamini kwenye Mungu. Pili, uwe na subra. Wanasemaga subra ni ibada, eh? Subra ni ibada. Tatu, ndo vile vitu vya kwanza nilivyoviongea vile.
Connection.
Uwe kwanza una watu. Yaani fanya ima, uweze kuwa, yaani kama huna hela, hakikisha una watu.
Ongea sana mdomo.
Hakikisha una watu. Yaani uweze ukawa manager, huna hela, huna connection, huna network. Alafu eti mtu aseme wewe ni manage. Mtaanza mdogo mdogo, lakini itachukua muda. Kwa hiyo cha kushauri kwanza, kabla hujaanza kumcontrol mtu, hakikisha kwanza una mianya midogo midogo kwanza. Hata interview kupata labda media fulani iwe rahisi, au kumwingilia labda msanii fulani iwe rahisi, bwana na msanii wangu huyu bwana fulani labda